Baada ya mwili huo kupumzishwa, tunaye Dr. Bishop Ouma amefika hapa na ameingia kanisani na ameweza kuwasilisha yale ambayo alikuwa nayo kuhusiana na kijana huyu. Lakini pamoja na hayo ameweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la vita ambayo inaendelea kule Israel na kuweza kuomba pia viongozi wa dini waweze kushirikiana kwa pamoja katika kuomba ili kuhakikisha kwamba mapigano hayo yanakoma. Sasa tunaye hapa na lakini pia ameleta ujumbe wa kanisa lake hapa kanisani na ametoa pole pia kwa familia.
Ikiwezekana tutaendelea kujenga mahusiano. Poleni sana, and I believe you have something to say maybe. Kama atakuwepo mwenye kuweza kusema chochote kwa kupokea bahasha hii, Mungu akubariki sana. Pole sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunashukuru kwa wote mliojumuika na sisi na tunashukuru kwa wote mliojumuika na sisi, na pia tunashukuru uongozi mzima wa Genesis Foundation 123. Tunaamini hatupo wenyewe, tuko na halaiki ya watu, na tunashukuru mnazidi kututia nguvu. Asanteni sana.
Mimi naitwa Bishop Daktari Daniel Ouma ambaye kimsingi makao yetu ya kanisa letu la New Life liko mkoani Mara, na tumefanya kazi kwa namna hiyo, tumesambaa hata nje ya nchi, lakini pia nikifanya kazi na Genesis 123 ambayo makao yake makuu yako Israel. Jua zaidi ni kwamba tunaye kijana Mtanzania aliyekuwa na elimu iliyo safi na aliyekubaliwa na kupewa nafasi hii, dhamana hii na serikali yetu ya Tanzania, kijana ambaye hakushirikiana na jambo lolote la kigaidi, mwenye sura ya weusi kama ya kwangu, ambaye angelifahamika tu kwa wepesi ya kwamba ni mtu ambaye hahusiki na mzozo wowote wa Mashariki ya Kati. Hata hivyo, aliyomkuta yamemkuta kwa namna hiyo, kwa uvamizi ambao unastahili kukemewa ya kwamba usingelikuwepo, na sisi kama Watanzania kusema ugaidi sio jambo zuri, kwa jinsi ambavyo limetugusa hata sisi pia. Hata hivyo, hakuwa mwenyewe nchini Israeli, walikuwa vijana 260 waliotumwa na serikali yetu tukufu kwenda kujifunza kule mambo ya ujuzi wa kilimo. Wawili kati yao wanasemekana ya kwamba walitekwa tarehe hiyo 7 mwezi wa 10, ambapo kwa jitihada za serikali tunashukuru tumempata mmoja ambaye ndiye huyu Bwana Clemens Felix Mtenga, maziko yake yakifanyika leo. Tungali tukisubiri kusikia taarifa za John Mollel ambaye kwa ushirikiano tulionao na Genesis 123 na ubalozi unaohusiana na haya mambo kule nchini Israeli, tunategemea kumpata hata huyu mwingine ambaye hajapatikana. Ujumbe kwa familia ni kwamba sote tunaishi duniani na Mungu ameandaa utaratibu wa kila mmoja kutoka duniani hapa. Kwa ndugu yetu Felix Mtenga, huyu ametoka kwa muundo huo ambao umetokana na kifo ambacho kimetokana na ugaidi. Kwa hivyo wanafamilia wachukue nafasi ya kujitia moyo na wao wavumilivu, lakini pia jamii isitokee yenye kuwapatia taabu, kuwapatia pole zinazotaabisha moyo. Pole zetu zastahili kuwatia moyo, na tukisimama pamoja na wao kwa sababu ya kuendeleza yale ambayo kijana aliyakusudia. Hili ndilo kubwa sana, na zaidi ya yote kuitia moyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kutengeneza fursa kama hizi, vijana waendelee kutoka na vijana waendelee kusoma.
Okay, nini kitakachofuata sasa kwa familia hii kutoka kwenye taasisi hii ya Genesis 123, kwa sababu tumeona pale pia kuna chochote kitu ambacho mmewasilisha kwa familia kama rambirambi yenu?
Mbali na rambirambi, kijana aliondoka nchini Tanzania akienda kujishughulisha na elimu inayohusiana na kilimo. Sisi kama taasisi ya Genesis 123 tunafanya mpango wa kuhakikisha kwamba kijana huyu ikiwezekana ataenziwa kwa habari za kilimo. Kule Mara tunajiandaa na zaidi ya hekari 3,000.
ambazo tunatarajia kwamba zitakuwa na mlengo mkubwa wa kilimo cha mpunga, ambapo tunatarajia kama alivyokusudia kijana, labda tutafanya maendelezo hayo pale tutakapokuwa na nafasi ya kufanya hivyo na kuendelea kuwa karibu na familia ya kijana aliyeondoka.
Sasa tumezungumza naye, ameweza kutueleza mambo mengi kuhusiana na tamko lao pamoja na mambo mengine. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Rombo mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya rais wa taasisi ya Genesis 123 Foundation iliyoko nchini Israel chini ya ndugu Jonathan Philistine, taasisi inayofanya kazi zake katika mataifa mengi ulimwenguni, mimi Askofu Mkuu Dr. Daniel Ouma nikiwa mwakilishi wa taasisi hiyo nchini Tanzania, nimetumwa na hivyo ninawaletea salamu za pole zilizojaa huzuni na masikitiko kufuatia kifo kilichozikatili ndoto za kijana wetu mpendwa Clemence Felix Mtenga kilichosababishwa na kutekwa na kikundi cha Hamas kufuatia shambulizi la kushtukiza lililofanyika tarehe 7 mwezi wa 10 2023 katika nchi ya Israeli, eneo la ukanda wa Gaza. Ndugu wa Tanzania, kuelewa mazingira ya mauaji ya Mheshimiwa Mtenga ni muhimu. Wakati tunaomboleza kifo cha Clemence Felix Mtenga, tunaomba na nitaendelea kuomba kwa niaba ya familia hii urithi wake wa kuikusudia Tanzania ya wataalamu wa kilimo, na kwamba wajenzi wa daraja kati ya nchi yetu na Israeli usiishie kwenye maziko yake, huku vijana wetu walioko huko wakiendelea kuwezeshwa na kuendelezwa ili kwa uvumilivu katika kulikamilisha lengo la serikali yetu kuwapa mafunzo ya kilimo, ambapo sisi sote hapa ni wafaidika. Haya yangelifikia malengo. Ndugu waombolezaji, Israeli na Tanzania zina mahusiano mazuri ya kidiplomasia, kiuchumi na pia kiimani yanayopelekea mataifa mengi pamoja na Tanzania kubadilishana uzoefu na utaalamu katika nyanja mbalimbali. Tarehe 27 mwezi wa 8 2023, vijana 260 walianza safari toka Tanzania wakienda Israeli katika mpango huo, akiwemo Clemence Mtenga, kwa lengo la kozi ya vitendo kwa muda wa miezi 11, ambapo wawili kati ya hao walitekwa, mmoja kupatikana amekufa. Inajulikana kwetu sote kuwa kila mwaka Israeli pia inapokea mahujaji wa Kikristo wengi toka Tanzania na mataifa mengine wanaoitembelea kwa shughuli za kiimani kupitia programu ya kujenga daraja la mahusiano kati ya Wakristo na Wayahudi inayoratibiwa na viongozi mbalimbali wa dini, nikiwepo mimi Bishop Dr. Daniel Ouma, tukishirikiana na Genesis 123 Foundation. Waheshimiwa viongozi, shambulio la Hamas la tarehe 7 mwezi wa 10 limeathiri mataifa mengi, kwani katika hili mtakuwa mmeshuhudia kuwa adui wa Israeli kumbe habagui na kumlenga Myahudi peke yake, bali humuumiza kila mmoja, kama tunavyoumia leo kwa kifo cha kijana huyu asiye na hatia aliyetaka na kukusudia sisi tufikie katika maeneo fulani ya mafanikio. Hakutaka Komboa mwenyewe au kuikomboa familia yake, bali pia kunikomboa mimi na wewe na taifa letu kwa ujumla, taifa la Tanzania. Kwa niaba ya Genesis 123 Foundation na kwa ujumbe wa Bwana Jonathan Feldstein, rais wa Genesis 123, tunapenda kudhihirisha masikitiko makubwa na kuwapa pole wananchi wa Tanzania na hasa familia ya Clemence Felix Mtenga aliyetekwa nyara na kuuawa kikatili na magaidi wa Hamas. Huu ni ukatili mkubwa, hasa ukizingatia kuwa rangi yetu, rangi hii ya Kiafrika ni alama tosha ya kuwa asingelihusishwa hata kidogo na kirahisi na habari zozote za mzozo uliopo huko Gaza. Bila shaka tendo hili lilijikita katika kutupatia huzuni hii ambayo sasa tunayo la maisha na gharama. Mimi kama mwakilishi wa Genesis 123 Foundation ninalo jukumu sio tu kuyahudhuria maziko haya, lakini pia nitaendelea kuyajenga mawasiliano yatakayojenga mahusiano yasiyokoma na familia hii na kuendelea kuitia moyo familia iliyompoteza kijana shujaa. Hakika shujaa amelala. Tendo hili litaanza na bahasha ndogo niliyo nayo ambayo inakuja kama limbuko tu kidogo juu ya familia hii yenye jina la rambirambi ndogo kwa mzee Mtenga, na kuwa chachu ya kuendelea kufanya zaidi katika familia hii. Ipokeeni toka kwa Bwana Jonathan Feldstein, rais wa Genesis 123 Foundation nchini Israel. Mungu ibariki Israeli, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.